Asante ndugu mwandishi. Kwa majina naitwa Elisha Nganga, ni mkazi na mwenyeji wa kata ya Kikuyu Kusini, Dodoma, Tanzania. Tukiongelea zaidi kwenye swala la bajeti ya mwaka huu kwa ujumla wake, lakini specifically nitaongelea swala la bajeti ya kilimo. Wizara ya Kilimo kwa namna moja au nyingine imefanya kazi nzuri, tukiona kwamba Mheshimiwa Waziri yuko pale ajaribu kupush jitihada nyingi ziweze kwenda kwa wakulima wetu au kwa wafugaji au wakulima kwa ujumla. Zaidi nitajikita kwenye swala kubwa ambalo amelifanya, na nipende kushukuru kwamba tumepata au ameweza kusupply pikipiki au vyombo vya usafiri kwa maafisa ugani wengi nchi nzima, hasa vijijini. Eneo hili tunashukuru uongozi na serikali nzima ya Mheshimiwa Rais kwamba amefanya kazi kubwa, tukitarajia kwamba anawafikia wakulima wengi. Huyu afisa ugani au mtaalamu wa mambo ya kilimo pamoja na ufugaji, tunatarajia kwamba atawafikia watu wengi zaidi, na katika eneo hilo tutaona impact ya kufanya hivyo. Lakini pia nishukuru Wizara ya Kilimo ikiongozwa na Mheshimiwa Bashe na serikali nzima ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, amefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba zile ruzuku za kilimo, zile mbolea zinawafikia wakulima wetu bila kujali, bila kuangalia kwamba huyu ana nafasi gani. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutakuwa na mazao mengi zaidi. Tunatarajia kwamba uzalishaji wa mwaka huu kutokana na zile ruzuku utakuwa ni mkubwa zaidi. Hatimaye sasa tutaondokana na changamoto mbalimbali. Ukiangalia sasa hivi kuna changamoto labda ya bei kubwa ya vyakula. Kwa mfano mchele unapanda bei, unga sasa hivi bei na iko juu. Kwa hiyo tunatarajia mambo makubwa zaidi. Kwa kulingana na hii, kwa sababu Mheshimiwa Rais mwenyewe ukiangalia kwenye vipaumbele vyake, Wizara ya Kilimo ameipa kipaumbele kikubwa, ameiangalia kwa jicho kwamba kuna katika hii wizara tunazalisha ajira nyingi na tutawafikia watu wengi. Kwa hiyo vijana wengi ambao wako mtaani, vijana wengi wanaweza wakatumia fursa ya kilimo kupata mambo mengi zaidi.
Sawa sawa.
Umeona? Lakini kutokana na nature yetu wa Tanzania, tunazo changamoto kadhaa zinazoleta shida kwenye masuala ya kilimo au kwa kilimo kwa ujumla. Tunazo changamoto mbalimbali. Kwa mfano, tuna uhaba wa wataalamu wa kilimo. Ningependa zaidi Mheshimiwa Rais aweze kuliangalia hili swala kwa umakini zaidi, hasa hasa maeneo ya vijijini ambako kilimo kinafanyika zaidi, kwa sababu tunao wataalamu wachache. Kwa kipaumbele cha kwanza tuangalie namna ya kuajiri wataalamu wengi wa masuala ya kilimo pamoja na mifugo ili tuweze kuongeza uzalishaji, tuweze kuongeza tija ya kilimo pamoja na mifugo kwa nchi yetu. Na nadhani kutokana na haya mambo machache ambayo nayazungumza hapa, tutakuwa na mambo mengi, tutakuwa na uzalishaji mkubwa, na katika hili eneo ni sekta ambayo inaajiri vijana wengi. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza kwa kiasi kikubwa ile janga la ajira kwa vijana. Kwa hiyo tutumie hizi elimu, tuweze kupeleka wataalamu wengi kwenye maeneo haya, hatimaye tutakuwa na impact kubwa kwenye swala la kilimo.